8, dakika 40 saa 9 kasoro sasa hivi tumempitia ndugu yangu Bwana Juma, tuko msikitini, tuko swali la asiri pamoja leo. Ndio mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu katika mwezi kama huu. Sisi miongoni mwa vijana ambao tuna baraka, tumebarikiwa kabisa katika mwezi kama huu. Lazima tuhakikishe kama tunamshukuru Mungu, tunautumia vizuri mwezi kama alivyotuagiza kabisa. Na miezi mingine kiukweli inakuwa migumu, tukatai, tunakubali, lakini Mwenyezi Mungu anatujalia kila siku kutuongoza na kutubadilisha taratibu taratibu na kuwa vijana wema. Mwanangu Vitona
Yeah. Bwana, nadhani Lion kamaliza kila kitu. Huu ni mwezi ambao wa kuchukua, wa kupata kabisa.
neema chuma
Kwa hiyo kama kijana ni muda sahihi kabisa. So bwana, siku zinaenda, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah radhi. Naitwa Nasib Abdul. Tunaanza safari. Bismillah. Assalamu alaykum, assalamu alaykum, assalamu alaykum.
Bwana,
Wakati.
wakati kabisa mzee wangu.
Mungu ni mwema. Zombi.
Bwana Mungu ni mwema, muda ndo huu, wakati mida ya futari kabisa hii, watu tunaenda kuswali afu tunafuturu.
Adhana inalia muda si mrefu.
Yes.
Inshallah jamani, msifunge tu na mswali.
Sio kufunga tu, hakikisha unafunga na unaswali.
Na unaswali. Itampendeza Mwenyezi Mungu zaidi na itakupa baraka zaidi.
Inshallah, inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah.
Ibana, kama umegundua kitu kimoja ni kwamba tangu Juma Jux aweze kufanya ngoma mbili na Diamond Platnumz, basi kuna mabadiliko makubwa sana ambayo ameweza kuyaona. Kwa hiyo kwa hivi sasa anatumia muda mwingi sana na Diamond Platnumz. Ukiangalia hata kama hii video hii hapa inaonyesha wakiwa wanaongea kwenye gari, especially kwenye swala zima la mwezi mtukufu, Diamond Platnumz anaongea mawili matatu, Juma Jux naye anaongea mawili matatu, ikiwa kama ishara wawili hawa, yani ukaribu wao kwa sasa hivi ni ukaribu ambao ni mkubwa sana. Sijui ni nini ambacho kinawakutanisha, aidha ni mziki au mafanikio yao kwa sasa yanawafanya wawili hao basi wazidi kuwa karibu zaidi. Lakini nikupe siri moja, Harmonize na Juma Jux ni watu ambao hawapo karibu kiivo. Yani inamaanisha kwamba Harmonize na Juma Jux sio watu ambao ni marafiki kabisa kwa namna moja au nyingine, ila Diamond Platnumz na Juma Jux ndio marafiki. Kuna kipindi fulani waliweza kualikwa Ikulu na Juma Jux na Harmonize, ikawa kidogo wamesalimiana, lakini baada ya hapo ukaribu wao ukawa ume switch off, kwa sababu wawili hao sio watu ambao wamezoeleka kuonekana pamoja. Yani katika siku za sasa hivi hata siku za usoni, wawili hawa sio rahisi kuweza kuwakuta wakiwa sehemu moja, ila Diamond Platnumz na Juma Jux kwa hivi sasa ukaribu wao unazidi kukolea, na sijui kwa nini. Labda Juma Jux ameamua kuwa mpole na kuwa karibu na Diamond Platnumz kwa sababu anaweza kuona mafanikio yake katika swala zima la muziki, basi anazidi kwenda vizuri. Ukiangalia kuanzia ngoma yake ya Enjoy na ngoma ambayo ameachia mwaka jana pia imeweza kuleta mafanikio makubwa sana katika swala zima basi la mziki wake kiujumla. Olufemi ni ngoma ambayo basi ilitoka mwaka jana na imeweza kuleta mabadiliko makubwa sana kwa Juma Jux. Lakini pia Diamond Platnumz kupitia ngoma hizi mbili pia ameweza kujipatia mawili matatu, kwa sababu hata pia na yeye kushirikishwa kwake huko kumeweza kumpa nafasi kubwa sana. Pia hata ngoma hizi mbili pia zimeweza kumpa nafasi kubwa sana yeye kama msanii ambaye anawasikiliza wadogo zake au anawasikiliza generation hii ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu. Kipindi cha nyuma Juma Jux na Diamond Platnumz na walipokuwa wanajipambania katika kipindi hicho chote, ukaribu wao ulikuwa ni wa mbali sana, ila kwa sasa hivi unazidi kukolea muda hadi muda. Sijui tatizo liko wapi, tusubirie tuone. Muda ndo kitu ambacho ni sahihi zaidi, kwa sababu watu wengi ukishawapa muda basi unaweza kupata majibu ya mambo yote yaliyokuwepo anayawaza kwa kipindi cha nyuma. Aidha alikuwa kibiashara tu, au alikuwa kwa ajili ya jambo lake mwenyewe binafsi, au alikuwa kwa ajili ya kuvutia zaidi mashabiki wako basi wampende naye, sababu hili ni swala pia la kibiashara. Unapomuona msanii kama Davido anakuwa na msanii mdogo karibu kwa muda mrefu, yani msanii mdogo anakuwa anapiga piga naye picha, maongezi kibao, basi pia hata na jambo hilo pia linaweza likampa msanii yule mdogo pia mashabiki wapya, kulingana kwamba msanii yule wanayemkubali basi yupo na kijana huyu ambaye ni mpya katika game. Jux ni mtu ambaye mvuto alikuwa ameshaanza kupoteza katika mziki, ila anaweza nikasema kwamba baada ya kufanya ngoma na Diamond Platnumz, ngoma mbili mfululizo ndani ya miaka kadhaa, basi watu wengi wamezidi kumfuatilia sasa kwa ukaribu. Hata ukitaja wale A-list ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa, huwezi kuacha kumtaja Juma Jux, kulingana na kwamba ngoma ambazo amekuwa akiziachia, lakini pia mwendelezo wa ngoma ambazo amekuwa akiziachia, lakini pia tangu aachie ngoma na Diamond Platnumz ukaribu wake, lakini pia ni msanii ambaye anaongeleka sasa hivi kwenye game, yani sio Bongo tu, hadi Nigeria watu wanamuongelea sana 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 sana. Nikupe tu nikutoe wasiwasi, Juma Jux kupitia brand yake ya African Boy pia bado anazidi kuuza nguo zake na hapa na pale kuhakikisha kwamba biashara yake haijakwama, kwa sababu ukijaribu kufuatilia tangu Juma Jux afunge ndoa na mwanamke wake, pia matembezi yamekuwa ni mengi zaidi, ila wengi wanachukulia kwamba ni bata. Sijajua kwamba Juma Jux naye pia atakuwepo katika movie inayokuja inayotoka katika nchi ya Nigeria, kwa sababu pia wa Nigeria wamesema pia movie yao itakuwa pia na Swahili Vision, yani wataweka pia nani, wataweka pia subtitle ya Kiswahili. Kwa hiyo Juma Jux pia ni moja kati ya mtu ambaye anasababisha pia hata soko la movie ya mpenzi wake Priska kuja pia Tanzania na kuweza kutazamwa na watu wengi. Katika siku ya jana pia nimeweza kutembelea katika page ya kugundua kwa tangu Juma Jux ameweza kuoa, pia amepata endorsement tofauti tofauti. Pia amepata endorsement za matangazo ya vitu vya electronics, ikiwa kama ishara kwamba ni moja kati ya msanii ambaye anafuatiliwa sana kwa sasa hivi. Na ukaribu wake na Diamond Platnumz unampa pia hata mashavu ya namna hiyo. Yeye na management yake pia wanazidi kunufaika kupitia haya mawili matatu ambayo wamekuwa wakiwekeza kwa muda mrefu zaidi. Mimi nafikiri kwamba kupitia Diamond Platnumz wasanii wengi hapa katika nchi ya Tanzania wamekuwa wakinufaika, lakini tu ni ile kwamba unanufaika vipi? Unanufaika kupitia direct, yale manufaa yale ya direct, au unapata manufaa yale ambayo ni indirect. Yani kukaa naye tu unaweza kupata matangazo ambayo pia ni makampuni makubwa, au kukaa naye tu kwa sababu unaonekana naye mara kwa mara, na wao ile kampuni inashindwa kumface Diamond Platnumz kulingana na kwamba bajeti yake ya matangazo ni kubwa. Pia wanaona kwamba ni njia nzuri ya kukupa wewe hayo matangazo na mwisho wa siku unajipatia riziki. Kwa hiyo Juma Jux kwa hivi sasa yeye na Diamond Platnumz, mafanikio yake yanaweza yakawa ni mafanikio ambayo yamesababishwa pia na Diamond kwa hivi sasa, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata magari ambayo anatembelea Juma Jux, I say ni magari ambayo ni ya kifahari sana, sio magari yale ya kawaida kawaida. Meneja wake pia mwenyewe anatembelea gari za gharama. Yaani ukiangalia kuanzia meneja mpaka msanii unakuja kugundua kwamba ni watu ambao kwa hivi sasa huwezi kwenda kuwasogelea hivi hivi. Yaani hata huwezi kwenda kubabaika kwenda kuwafuata, kwa sababu uwezo wao na nguvu waliowekeza katika mziki kwa hivi sasa pia imeweza kuwapa mashavu makubwa sana. Yaani imeweza kuwapa nafasi kubwa sana katika game hii ya Bongo Flava. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Dondosha komenti yako hapo chini utuambie ni kipi unachowaza kuhusiana na Juma Jux na nini ambacho unakiona kwamba Juma Jux ananufaika kuwa karibu na Diamond Platnumz. Je, ni business strategies au ni swala la ukaribu tu? Bye bye for now.